Na hujambo na karibu mtazamaji wa BN Africa katika makala haya jinsi nilivyokuahidi. Na sasa hivi nipo katika eneo la Mengit mkabala mwa chuo kikuu cha Bomet ambako hapo jana mida ya saa 8 saa 9 za mchana kuliweza kutokea mkasa wa moto ambao uliweza kuteketeza nyumba na vitu vilivyokuwa katika nyumba hizo. Nyuma yangu ni magofu yaliyosalia mahame bila watu sababu moto uliweza kuzuka ghafla. Chanzo cha moto kufikia sasa hivi tunaarifiwa kwamba ni hitilafu za nguvu za umeme, kitu ambacho kilichokifanya moto huo mkubwa sana ukaanza kutokea. Pia inaaminika kwamba kulikuwa na mlipuko wa gesi, kitu ambacho kilifanya moto huo ukawa mkubwa zaidi. Pamoja na mimi ni mkazi mmoja ama mwathiriwa mmoja ambaye aliweza kuathirika pakubwa sana, huku ikibainika kwamba aliweza kupoteza kila kitu katika nyumba yake, huku akidai kwamba hivi sasa hana be wala te, kumaanisha kwamba hana mbele wala nyuma. Ikumbuke kwamba chochote ambacho kilikuwa katika nyumba yake kiliweza kuteketea kabisa. Kwa hivyo this is a wake up call kwa wale wasamaria wema ambao wanaweza kujitokeza kwa usaidizi wa dharura. Vile vile tunaweza kuiomba kaunti ya Bomet ikuje ama ingize mkono wake ndani iweze kuwasaidia waathiriwa katika mkasa huu. Katika upande wangu wa kushoto hapa hivi nina gesi ambayo iliweza kulipuka vile vile, ikaweza kuaccelerate ama kufasten ile the way moto ulikuwa na spread ama it accelerated the spreading of the fire. Nyuma yangu ni gogo ama ni magogo ambayo yamesalia. Kuna vibuyu na nguo ambavyo vimeweza kuchomeka kabisa kufikia eneo kwamba kufikia hivi. Na mtazamaji, hapa hivi nilivyo, nipo na mmoja baadhi ya waathiriwa wa mkasa huu wa moto. Atakwenda kutuelezea kwa udogo tu, kwa ufupi tu, ni kipi chanzo cha moto, ama anahisi ameathirikaje yeye kama mtu. Vile vile atatujuza ni ana maombi gani ama matakwa gani kutoka kwa serikali ama kwa wale wasamaria wema. Jina lako ni nani?
Kwa majina naitwa Rose Olala.
Rose Olale. Mkasa huu wa moto unaweza kutueleza kwamba ulianza masaa ngapi ama na unahisi kwamba ni chanzo kipi kilichokuwa ama kilichofanya moto huu kuanza?
Chanzo cha moto siwezi jua sababu sikukuwa karibu na nilikuwa nimeenda church, so kurudi ilikuwa by saa 8 ndo nilifika hivi nikapata already moto ilikuwa imeanza.
Well, hivi sasa unaweza kusema kwamba ulipoteza kila kitu kabisa ama kuna angalau hata kitu kimoja ambacho kunacho? Je, ulipoteza kila kitu na ni matakwa gani ama ni matakwa yako ni gani kwa serikali ama kwa wale wasamaria wema?
Nilipoteza kila kitu, hakuna kitu niliokoa. Ni venye tu nilikuwa nimevaa nikienda church, hivyo tu ndio venye niko mpaka saa hii. Ni matakwa yangu tu wenye wananisikiliza, kama mnaweza nisaidia na uwezo wowote, juu nilipoteza kila kitu, kila kitu, hakuna kitu nilibaki nayo. Everything was lost.
Pole, pole, pole. Mpenzi mtazamaji, jinsi ambavyo tunavyozidi kuendelea, jinsi mwanadada huyu alivyo hivi, kuanzia jana mpaka sasa hivi hajaweza kubadilisha hata vazi lake la nguo. Kwa hivyo ni kuashiria kwamba kila kitu ambacho alichokuwa nacho katika nyumba yake kiliweza kuteketea na moto. Kwa hivyo sisi kutoka katika runinga yetu tungependa kuomba wale wasamaria wema ambao wana ule moyo wa kusaidia, namba yake ya M-Pesa tunaenda kuiweka hapo kwa screen. Wale ambao wana ule moyo wa kusaidia wataweza kuja wajitolee na waweze kumsaidia angalau apate hata chakula cha tumbo. Kufikia hapo nataka nimalize hadithi hii ama story hii, nikwambia kwamba mpenzi mtazamaji, iwapo una ule moyo wa kusaidia, jamani, tungependa muweze kujitokeza kwa wingi. Sisi kama wanaruninga wa BN Africa tunataka tukuje pamoja kama familia ili tuweze kumsaidia mwanadada huyu. Kwa hivyo nambari yake ya M-Pesa tunaweza kuiweka hapo kwenye screen. Kwa hivyo ukipata chochote ambacho unaweza kumsaidia nacho, utaweza ukamsaidia. Kufikia hapo nataka nitamatishe nikikupita hivi na kameramani wangu tukikuonyesha jinsi magofu haya yaliweza kuteketea na ndipo tuweze kukamilisha story hii. Aha, tusonge mara eneo hili.
Ingawaje giza kimeweza kuingia, tukiweza kutazama upande wangu wa kulia kabisa, naweza kuona kwamba hakuna chochote kabisa, ni magofu ambayo yamesimama, kuna masalio ya vibuyu, kuna sahani na mabati tu. Kwa hivyo kwa ufupi kabisa, hamna chochote ambacho mwanadada huyu aliweza kusalia nacho. Kufikia hapo, mwana kamera wangu, nataka usonge hapa juu tuweze kutamatisha, tuweze kwenda kwa stori nyingine. Upande wangu wa kulia kabisa ni vibuyu na vijiko, tukiangalia kuna sahani ambazo ziliweza kuteketea kabisa. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji wa Samaria Wema, tunaomba tafadhali mjitokeze ili tuweze kumsaidia mwanadada huyu. Ni mwenzetu ambaye aliweza kushikwa na msiba kama huu.